Wanawalisha nini?
Nyama za watu, nyama,
Wanawalisha nini? Hebu toa mkono basi. Wanawalisha nini?
nyama za watu.
Nyama za nini? Nyama za watu. Ndio chakula chenu kule. Uliwabebaje na fagio? Uliwachukua ukawaweka?
Ndio.
Ni kitu gani uliwashikisha sasa mpaka wakapanda kwenye fagio?
Mama alinipa ilizi tatu.
Mama alikupa hirizi tatu ambazo ulifanyeje?
Ndio. Nilimpa kila mmoja.
Ulimpa kila mmoja hirizi.
Ndio.
Usilie mwanangu, Bwana Yesu amekuokoa kwenye agano la uchawi. Kwa hiyo kila mmoja ukampa hirizi.
Ndio.
Katika mwili alikuwa anaona kabisa umempa hirizi au alikuwa haoni?
Hakuoni.
Walikuwa hawaoni.
Ndio, tulikuwa tumepofua macho.
Ulikuwa unawapofua macho.
Ndio.
Usilie, usilie. Ulikuwa unawapofua macho.
Ndio, mmoja anaumwa macho.
Mmoja anauma macho sasa hivi.
Ndio.
Anauma macho anaitwa nani?
Sharifa.
Sharifa. Mmoja anauma macho.
Ndio.
Mliowapofua macho.
Ndio.
Ni kitu gani alikupa cha kuwapofua macho?
Mama mwenyewe ndio aliyepofua.
Mama mwenyewe ndo aliwapofua.
Ndio.
Sasa wewe ndo ulikuwa dereva wa fagio.
Ndio.
Ulikuwa unaendeshaje huo fagio? Ulikuwa unaendeshaje? Hebu usilie, usilie. Ulikuwa unauendeshaje huo fagio?
Kwa tumekaa meza mchana wote.
Mkiwa mmekaa wewe unauendesha.
Ndio.
Ulipewa kitu gani cha kuuendesha huo fagio?
Ilizi.
Irizi ndio ulikuwa unaendeshea.
Ndio.
Ndio ulikuwa unaendeshea irizi.
Ndio.
Sema Bwana Yesu, toa mkono. Sema Bwana Yesu, asante kuniokoa. Na kuanzia leo unilinde, unisaidie. Nakataa maagano ya uchawi kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Nakataa magari uchawi kwa jina la Yesu.
Sema amen. Unaona wale watu kule wamekuombea wale.